Buheri wa afya.
Aha.
Naam.
Nyumbani kwema?
Kwema, twashukuru Mungu.
Amina.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Msikilizaji na mtazamaji wetu, ni mara nyingine tena Jumatano ya wiki hii nimekuja hapa kumwakilisha mchungaji wangu John Aunga. Mimi nikiwa ni Wilikister, niko hapa ili tupate kushiriki neno kwa ufupi. Natumai mahali upo unatupata vema. Tuombe tuanze. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi hii umeitenga, tukalipokee neno lako likaweze kutujenga, kutuhimiza na kutupa mwelekeo. Asante kwa wema na uaminifu, asante kwa fadhili, asante kwa kutulinda, asante umetuhifadhi. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Pokea utukufu, sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Jumatano iliyopita nilikuwa hapa, nilikuwa nazungumzia vile vigezo vya kuzingatia ili upate kuwa trusted. Kumbuka mada ilikuwa ni trust. Kwa hivyo leo tu nitakuja kuleta kitu tofauti, ila si tofauti kutokana na mada, ila sizungumzii tena vile vipengee ama vitu ambavyo tunahitaji ili tupate kuaminika. Ila leo nataka kuzungumzia tutafanya nini iwapo watu wamekosa imani nasi. What to do when that trust is breached. Wakati kumekuwa na kule kuvunjika kwa ile imani ambayo watu wamekuwa nayo ndani mwako, unastahili kufanya nini? Kumbuka hoja yangu ya mwisho Jumatano iliyopita ilikuwa kwamba kuwe na repentance, kuwe na sorrowfulness kwa yule ambaye amekosewa. Tuwe watu ambao tunathibitisha kwamba kweli tumekosa na tutubu. Kwa hivyo leo nataka ni zidishe tu pale kwa kurejelea hapo. Baada ya kule kukosa ule uaminifu, watu walikuwa wamekuaminia ila umekosa kutimiza mambo ambayo walikuwa wamekusudia katika maisha yao ndani kupitia kwako. Sasa utafanya nini? Jambo la kwanza ambalo nilipanga kukuletea ni kwamba you put off your old self completely. Kumbuka lazima utabadilika vikamilifu. Ule utu wako wa kale uvue kabisa. Kama walikujua kama mtu muongo, uvue ule uongo kabisa. Walikujua kama mtu ambaye ni laghai, vua ule utu wako wa kale kabisa. Iwe ni katika ndoa, mwenzio katika ndoa amejua kwamba unakosa ile trust. Iwe ni mambo ya fedha, iwe ni mambo maswala ya kimapenzi. Kama ni kazini, bosi wako amekosa kukuamini kwa sababu labda ulitumia hela vibaya, ulizidisha bajeti yako, ulikuwa unaongeza hela mara mbili mara mbili, ama alikupa kazi hukutimiza, ama ni chochote kile ambacho ulikosa kutimiza namna vile kilikuwa, ama ulipatikana ukaiba kazini. Kuna wale wanaiba, hata kama ni wale wa kujenga, utapata simiti labda kama mifuko mitatu hivi haipo, ama kuna tu misumari imepotea. Chochote kile ambacho kilikufanya watu wakakosa ile imani ndani yako, hicho ndo kitu unastahili kupigana nacho. Watu walikujua kama mnyang'anyi, kama mwizi, kama mbakaji, umetaka kuokoka. Je, unaweza vua utu wako wa kale? Walikujua kama mbea, muongo, mtu wa kusengenya, mtu wa kusimanga. Je, unataka watu wakuamini tena? Waweza badili utu wako wa kale ukauvua? Ama utapata kuokoka, ama ukubadili nia, ama uambie nimebadilika, ila tukikuchunguza vizuri tunaona bado kuna ile hali yako ya kitambo. Kwa hivyo ndiposa watu waweze kukuamini tena baada ya kuvunja ile imani yao kwako, basi unastahili kuhakikisha kwamba unavua utu wako wa kale vikamilifu. Tutaangalia Wakolosai 3:9-10, Colossians 3 verse 9 to 10. Nasoma kwa Kiswahili. Wakolosai, Colossians chapter 3, Colossians chapter 3 verse 9. Inasema hivi kwa Kiswahili: msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. 10 inasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Tunayemfanana hapa ni Yesu Kristo ambaye hakuwa na doa lolote. Kwa hivyo wakati watu wameona makosa ndani yako, fanya juhudi, ng'ang'ana sana, Uvue ile tabia ambayo watu walikuwa wameiona. Uko katika shirika, watu wakakuamini, wanachangisha hela kufanya kazi fulani, wakakupa jukumu la kuwaekea pesa. Wewe ukawaambia pesa umezieka vizuri, umehifadhi. Siku ikafika ukawaambia pesa hazipo. Kwa hivyo hawatakuamini tena katika lile shirika siku nyingine ama kile kikundi. Ndipo wapate kukuamini. Wanataka waone umebadilika kabisa. Unaweza fanya yale mambo ambayo yalikusumbua pale awali, waweze yafanya bila tatizo lolote. Ule uaminifu ambao ulikosekana wapate kuuona. Vua kabisa, ni hatua, hutofanya siku moja. Tunataka tuone umetubu na umebadilika kabisa kimienendo. Hapo watu watakuwa na imani nawe tena. Tutaongeza vifungu kama vitatu vya kurejelea mtu kuvua utu wake wa kale. Wacha tuangalie Warumi 6, Romans chapter 6, Warumi 6 mstari wa 6. Inasema hivi kwa Kiswahili: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hivyo kilichokufanya ukakosa, ukafanya visivyo, ukaenda kinyume na matakwa na mapenzi ya watu waliokuamini, watu waliokuwa wamekutarajia kuwatendea jambo lililokuwa zuri, wewe ukatenda kinyume. Basi ninasema kwamba tafadhali pata kujua kwamba wakati umetubu vikamilifu, mrudie Yesu Kristo ambaye utakuwa umeamini pia ya kwamba utu wako wa kale ulipata kusulubishwa pamoja naye. Kwa hivyo ile guilt ipate kutoka ndani yako, usizidi kujihukumu. Kama ilikuwa kukosa uaminifu katika ndoa, ulitenda ile dhambi, sawa, ulitubu, tunataka tuone umebadili, tunataka tuone tabia yako kabadilika kabisa. Na ikishabadilika, basi ile hukumu isiwepo, ili uwe huru kutekeleza majukumu mengine ambayo utakuwa unastahili kutekeleza, hata kama ni kazini. Uwe wazi, uwe huru kutenda mambo ambayo utakuwa umeelezwa ama umeambiwa tena kutenda. Ile guilt, ile hukumu haitokuwa, hutokuwa unajishuku kila wakati. Na hata yule anayekuaminia, yule ambaye anakupa ile kazi, pia asiwe mtu ambaye ataanza kukushuku kila wakati. Tunaongeza kifungu kingine ambacho ni Wakorintho wa pili. Leo tutasoma vifungu vingi sana, natumai muda utaturuhusu. Wakorintho wa pili 5:17, 2 Corinthians 5 verse 17. Bado ni kutuhakikishia tu kwamba wakati tumetubu vikamilifu na tumerudi kwake Kristo, tunaweza pata hakikisho kwamba upya wetu ni wazi kwetu. Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa wale ambao walikuwa labda hawako katika wokovu, wakawa wanafanya mambo ambayo ni mambo mabaya, mambo ambayo labda yanadhalilisha, mambo ambayo labda watu wanapokutazama wanajitenga na wewe. Kwa mfano tuseme mtu alikuwa jambazi, kabla apate kugundua kwamba ninachokifanya hiki ni kibaya, halafu sasa apate kuingia katika ufalme wa Mungu. Wakati ameingia katika ufalme wa Mungu, unastahili wewe ukiwa ni kiongozi pale, ama wewe ni mmojawapo wa wale washirika pale, pata kumuhimiza, mwambie haya maneno ya kwamba wakati atakubali kuvua utu wake wa kale kabisa, apate kutambua ya kwamba utu wake wa kale umesulubishwa pamoja na Kristo msalabani, kwa sababu ameamua kufuata njia ya msalaba, basi ile hukumu ikapate kumuondokea, na umhakikishia kwamba utu wake wa kale ulivuliwa kabisa na sasa ana utu upya ndani ya Kristo. Maanake ndani ya Kristo sasa anafanyika kiumbe kipya. Unapokuwa katika Kristo, usianze Kurudisha kumbukumbu za mambo yaliyopita, manake adui anatumia hizo fikra na atapata kukuvuta, kukurudisha ulikotoka. Kwa hivyo wakati umemlenga Kristo, umeachana na mienendo yako iliyokuwa ambayo inafanya watu wanakosa kukuaminia, basi ukapate kufuatilia yale mambo ambayo Biblia inasema, mambo ambayo kwa Kristo ama katika ufalme wa Mungu unastahili kuyafanya. Kifungu cha mwisho katika hoja hiyo ya kwanza ni Mathayo 11, Matthew 11, 11, 28 hadi 30, inasema hivi. Matthew 11, 28 to 30 inasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hivyo wewe uliye na mambo uliyoyatenda yamekuwa mzigo katika maisha yako, hayo mambo ndani ya moyo wako kila mara unawazia katika akili zako, katika fikra, yale mambo uliyoyafanya mabaya, yale matendo mabaya yamekujaa. Biblia inasema kwamba tubebe mizigo yetu tulete kwake Kristo. Njoo kwake na hiyo mizigo, mwambie nimechoka, hapa nimefika, sina hata marafiki, watu wa ukoo wamenitenga, kila mtu ameniambaa, hamna yote anataka kusonga karibu na mimi, nimechoka. Kwa hivyo wakati huo unaona huo mzigo wa ile dhambi ulioitenda ama tendo baya ulilotenda, labda ni ulaghai, njoo kwake Kristo, mwambie ni haya yamenifika kooni, nimekuwa mtu laghai, nimekuwa mtu mnafiki, nimekuwa mtu muongo, nimekuwa jambazi, nimekuwa labda msherati. Sema, Mungu atapata kukurehemu, utapata umbo jipya ama utapata utu mpya. Kwa nini? Ukishafuata hizi taratibu zote, ukubali kwamba kweli ulikosea, ukapate kuwa na toba kamilifu, uvue utu wako wa kale, you create a new self of you. Unajiumbia utu upya ama utu mpya, ya kwamba umejua kwamba Kristo alikufia msalabani ili dhambi zako zisamehewe, utu wako wa kale ukavuliwe. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Kristo kila kitu chako kinakuwa kipya. Na ndo maana nasisitiza nikisema hakikisha kwamba unafuata maandiko yanasema nini kuhusu maisha yako yaliyobadilika, tukuone kabisa mienendo yako imebadilika. Ndo maana unapata kuna baadhi ya watu wanapokamatwa wapelekwe jela kwa sababu labda waliiba ama waliua, wanarudi wanahubiri Injili. Kwa nini? Wale walitambua ya kwamba niliyoyafanya kweli hayakustahili na niliyofanya yalistahili ile adhabu niliyopewa, na sitaki tena kuadhibiwa vile. Watu walikosa imani na mimi, sasa nataka watu wanione kama nimebadilika. Na ndio maana Sauli alikuwa na tatizo. Paul alikuwa na tatizo, nikiita Paul taeleweka vizuri. Alikuwa na tatizo maanake alikuwa anaua. Baada ya kubadilika watu wanakosa imani naye, lakini aliyekuwa karibu naye anahakikishia kwamba watu ya kwamba huyu amebadilika. Je, wewe ukishabadilika, ukishaamua kubadilika, kuna mtu anaweza simama kama shahidi akasema kweli umebadilika, na uthibitishe kwamba kweli umebadilika, umeanza kumtumikia Mungu? Basi hapo ndipo watu wataanza kukuaminia tena, watu wataanza kukuhusisha katika mambo yao, watu wataanza kukaribisha tena. Kumbuka tulisema kwamba watu wanastahili kukukaribisha, tunakaribishana sisi kwa sisi. Watu wataanza kusogelea, watu wataanza kushikamana na wewe katika mambo labda ya kiuchumi na ujenzi wa taifa, na hapo watu watakuwa wameshapata imani ndani yako tena. Jambo la pili ambalo nataka nizungumzie, ambalo utafanya wakati watu wamepoteza imani ndani mwako. Ukiwa katika shirika ama katika ajira mahali unafanya kazi, katika labda ni kanisa ama katika boma, watu wakawa wanapanga mambo ambayo watafanya, mambo ambayo ni ya shirika, mambo ya kindani, mambo ya sirini. Wewe ukawa mtu wa kutoa zile siri, labda hata unatoa kwa wale maadui, wale ambao hawataki maendeleo ya lile shirika ama ile kampuni. Ukawa mtu wa kutoa mambo kisiri Yaani unafichua siri za kampuni, unafichua siri za maeneo yako ya kazi. Wewe ni wa kusambaza ama kueneza uvumi kuhusu yale mambo ambayo yanapangwa ili watu wapate kuendelea. Sasa ikiwa wewe ni mtu aina hiyo, hili ni jambo la pili ambalo nasema unastahili kufanya wakipoteza imani na wewe. Wakati wamegundua kwamba wewe ni mtu wa kutoa maneno, please learn not to reveal secrets. Kuwa mtu ambaye unajifunza kuweka siri, kama ni boma, kama ni shirika, kama ni kampuni, wa kuamini wanaweza ongelea mambo fulani ukiwa pale, na wasipate kuwa na wasiwasi ya kwamba kabla mambo ya kuja kutimia watakuwa wamesha yasambaza kule nje. Kwa hivyo wakati wewe unapatikana katika labda kuna katika komiti huwa kunakuwa na executive. Wewe uko kwa ile executive, lakini kabla wapange ile mipango ambayo wanataka kufanya ili wahusishe komiti nzima, wewe ambaye ni executive ulishaanza kutangaza kule nje. Hata unatangaza kwa watu ambao si watu wa shirika hilo, si watu wa ile kampuni, si watu wa kile kitu ambacho mnakifanya, hawahusiki kabisa. Ninasemaje, wakati wamekugundua wewe ndio wa kutoa maneno, kitu unastahili kukifanya, jifunze kubana maneno, jifunze kuweka yale maneno. Kama umeambiwa haya mambo ni ya hapa ndani ya nyumba, basi yale mambo yabaki pale, usipate kuyasambaza, usipate kuyatangaza. Wapo watu ukiwaambia mipango yako hata ya kwenda Ulaya, utapata kijiji kizima kimejua. Unapanga kufanya jambo fulani ama maendeleo fulani, kabla hata uweke msingi, alishatangaza, alishasema kila mahali, yani popote anakwenda hana kingine cha kusema, ni kile kinampeleka tu ulichomwambia. Yani kuna watu ambao huwashwa na yale maneno, asipoyasema hana amani. Watu kama wale ndio nasema, wanapogundua kwamba una ile tabia, watu hawatokuhusisha katika mambo yao. Utafanya nini? Kitu unasema ni kwamba jifunze kukaa kimya na mambo ya watu. Kumbuka kuna mahali nilisema juma lililopita ya kwamba tuwe watu ambao wana uwazi, watu ambao hawaweki siri. Kwa hivyo ukitaka watu wasikuwekee siri, waweze kusema kila kitu wazi kwako, basi usiwe wanakuambia na wewe unaenda kutangaza. Labda mtu kuna kitu anang'ang'ana nacho na ameshindwa kuacha, labda ni uraibu fulani na ameshindwa kuacha kabisa, na amekueleza nina hili tatizo. Badala ya wewe kumsaidia kusuluhisha tatizo, wewe unakwenda kumtangaza. Basi anapojua hivyo atakosa imani na wewe. Utafanya nini? Nasema kwamba uwe mtu sasa wa kuweka siri, hasa watu ambao wanafanya counseling ama madaktari. Wewe ni daktari, mtu ana hali fulani anapitia, akitoka unasema ona huyu mwenye ametoka, hati venye ako hivi anapitia hii hali. Watu watakosa imani na wewe. Watu hawatakueleza hali wanazopitia, ili hali wanataka watafute msaada. Tunasoma tu kifungu mstari mmoja pale tu, alafu tutapata kusonga mbele. Nasoma Proverbs 11, Mithali 11, mstari wa 13. Mithali, Proverbs 11:13 inasema hivi: Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Watu wanapotaka ushauri nasaha, counseling kutoka kwako, hasa watu ambao wako shuleni. Kuna baadhi ya watoto wanapitia hali ngumu nyumbani, hata labda walibakwa na wazazi, hawawezi wakakuambia. Kwa nini? Walikosa imani na wewe. Siku moja walikusikia ukiwaongelea, basi hawawezi kuamini tena. Wewe ni mzazi, mtoto wako anapitia hali fulani, labda njiani anapokwenda shuleni ama kule shuleni ama kwenye kijiji, kuna hali inamsonga. Ndio maana unapata kuna baadhi ya vijana watajitia kitanzi kwa sababu hakuwa na mtu wa kuzungumza naye. Anaona kana kwamba hamna yeyote anamwamini, kwa sababu anapomwambia huyu anapata wanajadili swala alilosema, ilhali alisema nisaidie tu na watu wasijue. Basi kuna watu watataka wasaidiwe hivyo, na ukiwa mtu wa kuweka siri zao, basi watakuona kama mtu unayewafaa sana. Hoja ya tatu inahusu maswala ya fedha. Wakati umepatikana umekosa uaminifu katika mambo ya pesa. Pesa zinaleta watu kuuana.
Pesa zinafanya watu wanapoteza ajira, zinafanya watu wanakosa kuaminika kabisa. Kwa nini? Watu walikuaminia na hela zao, nilikuwa nimetaja pale mwanzoni, na wewe ukakosa kuwa mwaminifu. Pia watu wanaweza kuaminia na kazi, majukumu, wakupe majukumu, ukakosa kuwa mwaminifu kwao. Utafanya nini? Hoja yangu ya tatu, learn to be faithful in money issues ama responsibilities. Jifunze kuwa na uaminifu wakati unahusika na pesa za watu ama umepewa majukumu. Luka 16. Luke 16. Tuwe watu wangwana maswala ya fedha. Hata kanisani maswala ya fedha yanaleta tatizo. Utapata sadaka ilipotea ama pesa za miradi zilipotea. Watu wanapokosa uaminifu na wewe katika mambo ya pesa, ina maana kwamba hutowahi husiana nao tena katika maswala ya pesa. Luka 16 mstari wa 9 hadi 15. Nitasoma tu kwa haraka kwa sababu ni kifungu kirefu kidogo. Inasema hivi kwa Kiswahili: nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sheria na ufalme wa Mungu. 14 inasema, bali Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote, wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyoni, Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Nataka nipitie mstari baada ya mstari tu nikiweza kueleza mambo ambayo nime ya kusudia kusema. Kwanza kabisa kwamba tuwe waaminifu katika vilivyo vidogo ambavyo Mungu ametupa, ili akapate kutuaminia katika vilivyo vikubwa. Katika kile kidogo ambacho unaambiwa kukifanya, labda na bosi wako, labda ni katika ndoa yako, umepewa mambo fulani tekeleza kama jamii, kama familia yenu, kuna vitu mnapanga, miradi mnapanga kama jamii nzima, wamekuaminia wewe ukapate kutenda. Labda ni kitu kidogo unakiona kidogo, unaambia Ijumaa nitakuwa nimekamilisha. Kwa kunaona ni jambo dogo tu. Ikafika Jumamosi hukuwa umefanya na bado hujafanya, unawaambia nitafanya tu. Hapo imani imepotea. Wakiwa na kazi nyingine hawatokuamini. Labda wewe ni mtu wa events, unapanga mipangilio ya sherehe, wakakualika uwasaidie watu fulani tu katika hafla yao, ukawapa muda, wakakuona umefanya mambo kuchelewa, unafanya mambo juu juu tu bila ustadi wowote. Siku ikishafika wanaona mambo hayaendi vizuri, umefanya vitu pasi na kutarajia kwamba ni shughuli yao nzuri, labda wameipangia, hela walikulipa mapema, na ukafanya kazi isiyo nzuri. Watakapokuwa na hafla nyingine kubwa zaidi, hawatokualika. Kwa nini? Kazi yako haikuwa nzuri. Kwa hivyo tuwe uaminifu katika kazi tunazofanya ili watu wapate kutuamini tena. Watu wanapovunja ile imani ndani yako, pata kurekebisha.
Sasa wakati ujao, next time, fanya kazi vile inastahili. Watu wanakuamini na vitu vyao. Kuna watu wanaachiwa maboma wachunge. Yale maboma yana ng'ombe, yana kondoo, yana mimea, yana nyumba zao zimejaa vitu. Mtu akakwenda labda Ulaya, akakwenda wapi, ama yuko Nairobi, amekuachia boma huku, umtunzie boma. Je, unaweza fanya ile kazi kana kwamba unafanya kwako? Ama utaanza kuuza ng'ombe kwa sababu anakaa mwaka mzima, kandama ambako kamekaa mwaka, wewe umeuza, unamwambia hata huyu ng'ombe tangu uondoke hatujaona ndama, na majirani wameshamwambia. Kuna baadhi ya majirani ambao ni wazuri sana kupeana jumbe fulani kwa watu wenye ni majirani zao. Kwa hivyo utaambiwa, na nilisikia kulikuwa na ng'ombe rangi hii, aliendaje? Waambie, mimi sijawahi ona. Kwa hivyo uaminifu umepotea kabisa. Unachunga nyumba ya mtu, labda wewe ni yule house manager, wewe ni unasaidia pale ndani tu ya nyumba. Umeaminika, umeachiwa watoto, umeachiwa vyakula, nyumba ziko wazi, hawajafunga milango, wameacha hivyo. Je, wewe umekuwa ukifanya nini? Umeingia katika vyumba vya bosi wako ukaanza kupekua pekua kutafuta vitu unaweza ukatoroka navyo, na iwapo ulipatikana labda umekosa, unastahili kufanya nini? Ndio maana nasema kwamba toa uaminifu katika zile kazi. Onyesha uaminifu sasa wakati umepatikana na yale makosa. Upate kuaminika. Majukumu unayopewa unayafanya. Watoto unaoachiwa nyumbani unawalinda vizuri. Kumbuka unastahili kuwalinda kama wa kwako. Unastahili kulinda wale watoto vizuri kama vile mama yao, kama hayupo ama mzazi wao. Kwa hivyo kitu unachostahili kufanya wakati huyu mtoto anajifanya hataki kula, kile chakula unakihifadhi ili ale baadaye, ama wakati anakosa kula wewe unakula. Basi unapopatikana kwamba wewe ndiwe unakula chakula cha mtoto, utafanya nini? Inasema kwamba sasa badili ile mienendo, kuwa na uaminifu. Achana na zile tabia ambazo zinafanya watu wanakosa kukuamini wakati wamekupa majukumu. Discharging your responsibilities faithfully. Fanya majukumu yako kwa uaminifu. Kazi unayoachiwa na bosi ifanye kwa uaminifu. Wacha ujanja, wacha ujeuri, wacha kuuza bidhaa kama uko pale sokoni ama kwenye duka ama mnara wowote ama idara yoyote kumradhi, na umeuza bidhaa kwa shilingi 2000, wacha kupeana 1000, useme yule mtu alisema tu ana 1000. Wewe ulipandisha ili upate za juu za kwako. Na wakati baadhi ya wale wateja watakutana na mwenye duka wamwambie siku hizi umepandisha, nilipewa hivi. Anasema hapana, tujawahi uza hivyo. Kwa hivyo ule uaminifu unapokatika ama kuvunjika, ufanye nini? Jaribu sana kutenda kazi yako kwa uaminifu ili watu waendelee kukupa majukumu. Ya nne, hate what God hates. Chukia anachokichukia Mungu. Vitu ambavyo Mungu anavichukia tunaviona katika Proverbs 6, Mithali 6, Mithali 6:16 hadi 19. Proverbs 6, 16 to 19. Nitasoma kwa haraka, naona muda wangu unaelekea. Inasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam vitu viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Vifungu hivyo tumevisoma vinatueleza watu ambao wanatenda mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Na wewe ukiyachukia haya mambo, baada ya kuyatenda uyachukie, hutoyafanya tena. Kwa nini? Umetambua kwamba haya mambo ni mabaya. Amesema nini? Amesema kwamba kuna watu ambao wana macho ya kiburi. Kuna watu ambao wana ulimi wa uongo. Je, kuna mahali ulikuwa na uongo? Kuna mahali ulionyesha bosi wako kiburi? Ulisema uongo? Ulidanganya kwa sababu ulikuwa umechelewa ukadanganya?
Ulidanganya zile hela ukasema kwamba unahitaji 5,000 na zilistahili kuwa 3,000. Ukishajipata pale, unastahili sasa wewe kuchukia hayo mambo. Wewe ndio uwe sasa mhubiri wa kwanza wa kuhubiri haya mambo ni mabaya, watu tuache hivi, watu tuache hivi. Mnione mimi kama mfano kwamba mimi niliacha. Sasa wewe uwe kama kielelezo kwa watu wengine, kwamba mkiniona mimi nilibadilika, nilikuwa nikifanya hivi, wakati nawaeleza wanajua kwamba kweli watu hubadilika na watakuaminia tena kwamba utakuwa umebadilika kama wewe ndio unasema kwamba hayo mambo ni mabaya. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Hapa hatuzungumzii tu damu ya kuua mtu, lakini kuna watu wanaua character za watu. They murder people's character. Mtu anaweza kusema kitu kuhusu maisha yako ambacho hakijawahi tendeka, na watu wakuone hivyo kwa sababu wanajua kwamba ni mtu wa karibu na wewe, hawezi sema uongo. Kwa mfano, watu waseme kwamba wewe hiyo nyumba umejenga, uliiba pesa za bosi wako. Kwa hivyo mtu ambaye amesema ni mtu wa karibu sana, your character, mienendo yako, hakuna mtu atapata kuamini tena kwa sababu ya yale mambo ambayo yule alisema. Kwa hivyo hapa umwagaji wa damu ambayo haina hatia, si kwamba ameua tu mtu kabisa. Mtu anaweza ua utu wako kwa maneno yake mwenyewe anayosema kukuhusu. Labda ni chukizo, amechukizwa na mambo uliyofanya. Umenunua gari, anasema hili gari alilonunua, aliua mtu fulani. Labda ameingia Freemason, ameingia Illuminati. Kwa hivyo anaposema, na ni mtu wa karibu na wewe, anatembea na wewe, watasema kama ni yeye alisema basi ni kweli. Wewe ukiwa umepatikana katika hali kama hiyo, nasemaje? Sasa wewe ndo uanze kuhubiri, anza kukanusha ulioyasema, useme kweli mimi nilikuwa nimesema hivi kumuhusu, hapana, si hivyo. Yeye anafanya kazi zake, pesa anazihifadhi, ama alichukua loan ama mkopo akapata kufanya ile kazi. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunasema ukweli, tunaweza aminika, tunajenga utu wa watu, mienendo ya watu. Wacha watu wajivunie kuwa karibu nasi, si kwamba waone ni chukizo kuwa karibu nasi. Always tell the truth when it is either favoring you or not. Ukweli uuseme kama unajua kwamba ni kwa ajili ya uzuri wako ama unajifunga wewe. Sema ukweli, mambo yalikuwaje. Usianze kusema ukweli wakati unaona kwamba inakufeva wewe tu peke yake. Wakati unasema mambo ambayo unajua kwamba yatakufunga wewe, unasema uongo, unadanganyishia mwingine. Hapo kazini siku moja watakuja kugundua, na wakigundua, nimesema kwamba uwe mtu wa kwanza kusema yale umekuwa ukifanya. Tubu vikamilifu, amua kubadilika na waone kwamba umebadilika. Kwa hivyo chukia hayo mambo, watu watakuamini tena. Usiwe mtu wa kuwa wewe ni shahidi wa uongo kila wakati, false witness. Wewe tu hata kama hukuwa unasema niliona, hata kama hukuona unasema tu niliona. Yaani wewe kila kitu unakijua pale kazini, unajua kila mtu mahali anakaa, kila mtu vile anaishi, unajua kila kitu. Yaani wakitaka kusema chochote ama kutaka kujua chochote, wewe utatafutwa. Kwa nini? Wanajua wewe unajua kila kitu, na mengine unayosema si ya kweli, ni ya uongo. Kwa hivyo false witness, kama umewahi jipata pale, achana na hayo mambo. Usiwe mtu wa kuchunguza sana watu na kusema mambo hata ambayo hayafai juu yao, mambo ambayo ni ya uongo, ili kuwadhalilisha tu ama kupoteza imani ya watu wengine kwa wale watu. Nitamaliza na kifungu kimoja pale kwa sababu tu ya wakati. Kwa hivyo tujifunze kuwa watu wa kusema ukweli. Be truthful. Sema ukweli kila wakati. Na ndipo upate kusema ukweli, jifunze kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli. Wakati neno la Mungu linakaa ndani mwako, you read, you keep meditating. Soma, tafakari, neno hilo lijae ndani ya moyo wako. Hilo neno litakuwa kila wakati ukitaka kufanya jambo baya, linakupa ile break, na kuambia hapo unataka kufanya nini, hilo unalotaka kulifanya halistahili. Kwa hivyo awe mtu ambaye ukiamua kwamba umebadilika, tuone yale mabadiliko kupitia matendo, na upate kuwa mtu wa kufanya mambo ya kweli na mambo ya uaminifu ili watu wapate imani ndani yako. Jambo la mwisho ambalo nataka kuzungumzia, never repay evil for evil. Usiwahi lipa maovu kwa maovu. Wakati umejua kwamba umeanikwa, Watu wamejua, basi kataa ya kwamba hata wewe utapata kufanya vile kwa mtu mwingine. Uwe mtu ambaye ni kielelezo bora. Wakati unakosolewa, wakati labda mwenzio katika ndoa amekwenda nje ya ndoa, wewe usifanye pia hivyo. You are paying evil for evil. Unapotendewa mabaya, Biblia inatuambia kwamba tuyalipe kwa wema. Pay with goodness. Au maadui zetu wanapotutendea mambo mabaya, na tutambue, tuwe na ile roho ya kufanya nini? Kwa sababu tunafunzwa msamaha. Tusamehe. Tukisha samehe, tusilipize mabaya. Yale mabaya yataturudia sisi. Kumbuka, unapofanya mabaya na kurudia, hasa kwa sababu unalipiza, hayo yatakurudia. Kwa hivyo hapo ni Warumi, utaandika Warumi 17 hadi 21. Tusiwe watu wa kulipiza mabaya. Kwa hivyo nimesema mambo mengi tu, ila ninapitia tu kwa dakika moja hivi, ya kwamba jambo la kwanza, ili watu wapate imani na wewe tena, put off your old self completely. Vua utu wako wa kale kabisa. Pili nikasema usiwe mtu wa kutoa siri za ndani katika hilo shirika, katika hiyo jamii, katika hiyo kampuni, hapo kanisani. Usiwe mtu wa kutoa mambo nje, hata unaowaeleza ni watu ambao hawako karibu. Kwa nini watu wanaibiwa maduka makubwa makubwa, wanaibiwa, wanapata kuporwa? Ni nani atajua kwamba wiki ijayo stoku mpya inaletwa? Watu wa ndani. Kwa hivyo utapata majambazi wao wamejipanga, wanajua kwamba hiyo wiki wataleta bidhaa, wanapanga kabisa vile wataharibu CCTV, vile watafanya nini. Ndio maana watu wanaporwa. Kwa hivyo watu wakiwa wa ndani na wabaki na siri za pale ndani, waeke zile siri, kutakuwa na uaminifu wa kila mmoja. Nikasema pia tujifunze kushughulikia majukumu tunayopewa kwa uaminifu, hata pesa kwa uaminifu. Mambo ya pesa tumesema kwamba yameharibu mahusiano mengi, hata katika ndoa yameharibu mahusiano kabisa. Umepewa hela, nenda kanunue bidhaa fulani. Kama wewe ni wa kike, siku hizi wanawake hawafanyi window shopping, wanafanya impulse buying. Kile umeona kimekupendeza umepita nacho, na zile hela ulikuwa umeambiwa ukafanyie shughuli fulani. Hata kama ni karo ya mtoto, unasema kwamba enda ambia ticha talipa polepole. Baba alikupa hela za karo, wewe umezitumia, umenunua labda kibeti ama kiatu, ulikiona dukani ukasema hiki nikiacha kitaenda. Uaminifu kwa fedha. Chukia vile vitu ambavyo nimevitaja. Mtu wa kusema uongo juu ya watu wengine, mtu wa kuwa na ushahidi wa uongo, mtu ambaye wewe unaua karakta za watu, tabia za watu, watu hawawezi kutegemea kabisa. Kwa hivyo ukifanya mambo yale, utakuwa unadhihirisha kwamba unaweza aminika tena, na Mungu awabariki.
Amen. Mungu atubariki sote na asante sana kwa hayo mambo, maana sometimes trust can be breached, lakini sasa how can you rebuild the trust?
Amen. Yes.
Mambo ni mazuri sana, mafunzo ni mazuri.
Yes. Amen.
Kwanza zile tabia ambazo Mungu hazipendi hizo sita, mambo sita katika Proverbs 6.
Yes.
Yani ilikuwa intentional katika Proverbs 6, mara ni 6 na pia kuna 6 things pale kutoka 16 kuteremka.
Yes. Naam.
Alafu kuna hii point ya mwisho ambayo umeiguzia kusema kwamba never repay evil for evil, na hiyo nimeiona miongoni mwa watu wengi sana.
Mhm.
Asema kwamba kuna kakitu huwa anasema kwa English ati kuna kakuwa na ka phrase huwa nakasema, oh, tit for tat is a fair game.
Ehe. He. Okay.
Unajua kuna watu ambao wanapenda sana kwa sababu huyu alinifanyia hivi. Hata watoto shuleni ukimuuliza mbona ulimchapa huyu, alinitusi, mbona ulimfanyia hivi, mbona ungekuja kuripoti kwa mwalimu na kufanya hivyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini najua kwamba tunajifunza kwamba saa zingine ni vizuri kulipisha mazuri kwa mabaya, na sana sana wale wanaotukosea ni kama kuweka kaa la moto juu ya kichwa chao, utawachoma kabisa.
Naam. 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 Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Asante sana Flo, anasema amekuwa akifuatilia, amejifunza mengi sana na anazidi kubarikiwa. Asante sana. Kwa hivyo pia nitaregesha usukani kwako, utaomba pamoja nasi alafu utatupa mwelekeo kanisani.
Amen. Naam.
Karibu tena.
Asante. Kwa pale hujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi zangu, jina langu lifute kwenye kitabu cha mauti, liandike katika kitabu cha uzima, na kupokea Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu. Kwa Yesu Kristo na kuokoka na kuamini. Umerudia ombi hilo na kuhakikishia kwamba umepokea Yesu ndani ya moyo wako, hata kubadilisha, hata kuelekeza.
Pata kanisa ambalo litakuongoza ili upate kuendelea kusimama imara katika masuala ya Mungu. Una mahitaji pale nyumbani, amini tunapoomba ama popote unatusikiliza. Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa wema na fadhili, asante kwa rehema zako, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelileta asubuhi ya leo tukapate kulisikia. Kweli wengi tuna vinonda vya roho, rohoni tumekosewa kweli, lakini Bwana leo hii tunaomba Mfalme, walio na uzito katika mioyo yao wakaweze kukuletea, maana unasema kwamba waje kwako wote wenye kulemewa na mizigo mizito utawapumzisha. Naomba Bwana, wote ambao walio na mizigo katika mioyo yao, walikosewa, kuna watu walivunja uaminifu, kuna watu waliwatendea visivyo. Baba, naomba kwamba ule uzito ndani ya mioyo yao ukapate kuyeyuka, wakapate kusamehe, ili wasipate kulipiza maovu kwa maovu. Bwana, wafunze msamaha, ili wanaposamehe wapate uhuru katika mioyo yao, wakapate kupona katika kule kuumizwa, katika vile vinonda ambavyo walipata, yale majeraha, Baba ukapate kuwaponya. Asante kwa wale ambao pia unawaponya walio wagonjwa, wadhaifu katika miili yao, na tuma neno lako la uponyaji wakapate kupona. Mfalme, wewe ni Mungu mponyaji. Asante pia kwa wale ambao wanaelekea katika shule ambao Mfalme mwafungulia milango ya karo. Wale hawajapata Mfalme, fungua milango ya karo, wawezeshe Mfalme, ili Bwana wakaweze kurejea shuleni. Asante kwa wale wa biashara, unafungua milango yao. Asante kwa ajili ya redio hii Mfalme, unazidi kuipanua. Na kushukuru kwa taifa letu la Kenya. Endelea kutupa amani kila eneo, kila pembe, ili Bwana tukaweze kufanya pamoja kwa umoja na upate kutupa maendeleo katika uchumi wetu. Na kushukuru maana wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mwelekeo kanisani.
Kanisa letu ni Jesus Celebration Center Luanda. Unapokuwa katika mji wa Luanda ukielekea upande wa JC, upande wa Ebusakami kumradhi, utapata pale hoteli ya Triple T. Kando yake kabla kufika kuna hiyo kanisa Winners. Unapita pale nyuma Triple T mita 500 kwa hiyo rough road, utapata bango letu la kanisa pale Jesus Celebration Center, ama tumeandika juu ya paa Jesus Celebration Center. Leo Jumatano huwa tunakuwa na ibada kuanzia saa 9 hadi saa 11:30 adhuhuri, jioni kumradhi, tunakuwa na ibada ambayo inaitwa Bible Focus. Jumapili tuna ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 12:30 hadi saa 3:30. Kisha ya nne inaanza, ya pili inaanza saa 4 kumradhi hadi saa 7 ama saa 6:30 hivi tutakuwa tumekamilisha. Karibu pale chini ya mchungaji John Aunga, karibu tubarikiwe pamoja.
Asante sana, Mungu akubariki. Asante kwa neno.
Amen.
Tuendelee kujifunza na tubadilike sana sana, tusilipize mabaya kwa mengine, tujifunze kusamehe.
Amina. Amen. Naam.
Thank you so much. Utamsalimu mchungaji na wengine wanaotufahamu kule.
Sawa.
Asante sana.
Radio Samaritan 88.3 FM.